Mama ndio sure boy. Pale katikati anadarisisha, yani hapigi kelele nyingi, hana mbwembwe nyingi, lakini shughuli yake tunaiona.
Kabisa kabisa.
Yani kusema ukweli, unajua wakina mama wana bahati moja. Jamaa mmoja siku moja aliwahi kuniuliza, umechunguza kwa nini corporate nyingi duniani, taasisi nyingi duniani siku hizi wakina mama wanapewa kuwa ndio viongozi wakuu? Na umechunguza kwa nini miradi mingi duniani wale wahasibu wakuu au wakurugenzi wa mambo ya fedha wanaosimamia funguo za fedha wanapewa kina mama? Ni kama hili la pili naweza nikalijibu ni kwa sababu ya uadilifu. Unajua mwanamke ukimkabidhi, kwa mfano dada yangu hapa mkurugenzi, pesa anazomiliki za halmashauri hii, akiamua sana ndio siku hiyo kakosa uadilifu, ataenda saluni 150,000. Lakini sie utatafuta mke mwingine, ujenge gorofa au uwe nawe mwenyewe uwe na miradi kuliko hata halmashauri yenyewe. Hatuna uoga, Mungu amejalia hivyo. Tuna tofauti ya wanaume na wanawake. Lakini pia wanawake wakipewa nafasi huwa anataka kuthibitisha. Unajua wanawake kuna ile complex ya kibinadamu. Kwa mimi mwanamke naweza nikawa nadharauliwa, mimi mwanamke naweza. Kwa hiyo DC hapa anataka kuprove kwa mimi mwanamke naweza kusimamia miradi hii. Mkurugenzi, mimi mwanamke naweza kusimamia hivi. Even rais wa nchi, kuna watu sema taifa linaongozwa na mwanamke, taifa. Lakini sasa anatuprove kwamba wanawake sio tu wanaweza, lakini wanaweza sana kufanya kazi pengine kuliko hata baadhi ya wanaume. Kwa hiyo tuendelee kumpongeza na kumshukuru rais wetu, na yeye ameshasema kwamba hazuiwi kikatiba 2025 yupo, Mungu akimpa uhai na majaliwa, na atapewa hayo majaliwa na uhai, na tutamuunga mkono, kwa sababu kama rais anafanya haya, kama anawakumbuka watu wa chini huku kabisa.
Ndio.
Watu umetaja kijiji kigumu, jina yake nini?
Ikondo.
Acha
Kanikelele.
kulitamka, lazima uwe kigololi hapa kidogo.
Kanikelele.
Kanikelele, mtu rais analeta maji Kanikelele.
Kanikelele. Yeah.
Bado unakaa Mswahili kule Dar es Salaam unasema Rais hatumuelewi anachokifanya. Unataka afanye nini sasa? Kama miradi ya maji, usijifikirie we Dar es Salaam kwa changamoto zako ndogo. Kuna changamoto ya maji, Kanikelele yanaletwa maji. Wewe Dar es Salaam unasema umuelewi Rais. Kisa kwa sababu hafoki, kisa kwa sababu wapigi kelele, kisa kwa sababu wavui nyota za wakubwa hawa. Kila mtu na staili yake ya ufanyaji kazi. Lazima tuzoee kwa mkono mwingine anakuja na staili hii, mwingine anakuja na staili hii, mwingine. Hatuwezi marais wote au mawaziri wote wakawa na staili moja. Hii kwa hiyo lazima watu tuanze kuzoea. Mimi sisemi tu rais anafanya kazi kubwa, lakini anatumikia watu ambao wana matumaini na yeye, na inshallah Mwenyezi Mungu yeye na viongozi wenzie wote watatufikisha pale ambapo nchi hii inakusudia kufika. Maji ni zaidi ya uhai. Kama watu wanakwenda mabondeni kilomita kadhaa kusaka maji ambayo ni matumizi ya kila siku, lazima serikali yetu itoe kipaumbele kikubwa sana kwenye miradi ya maji. Taifa hili lina vyanzo vingi vya maji, ni namna sasa ya kuvitumia hivyo vyanzo, kuvifikia watu, kuvifikia na kuweza kuyatumia hivyo vyanzo ambavyo Mungu ametubariki navyo. Sisi hatuyasaki maji kwa njia ya mvua, sijui tutegemee mvua inyeshe. Vyanzo vipo, ni hawa wahandisi wetu sasa kubuni hiyo miradi na serikali kuweza kutekeleza, kuondoa. Na hii sio changamoto. Unajua watu wanazungumza changamoto, changamoto ya maji. Ukisema neno changamoto ni kama nyumbani kwako kuna mende, unasikia anasumbua sumbua, kuna kipanya kinapita pita, hili ni changamoto, unahangaika nacho na kitoa. Hili ni tatizo. Maji sio changamoto, maji ni tatizo, linaua. Maji yasipowafikia watu yanaua. Maji yasipowafikia watu yanaweza kuleta athari kubwa katika jamii. Kwa hiyo mradi ya maji ni miradi ambayo inatakiwa itekelezwe vizuri na kwa uadilifu mkubwa. Huwa namuona rafiki yangu na ndugu yangu Aweso anavyohangaika na maji. Hata juzi nilimwambia nakuja Njombe, lakini katika moja ya kitu nitakachokwenda kufanya, DC ameniambia ni kutembelea miradi ya maji. Akaambia utanisaidia sana na naomba wafikishie salamu zangu kwamba na yeye atakuja. Anasema anapenda miradi kama hii aifungue mwenyewe aone utekelezaji wake. Na niseme tu kwa niaba ya rafiki yangu ule, nimefurahi na mimi kushiriki katika mradi wa maji ambao yeye Siku zote anakimbizana na pori na nchi ya Tanzania kuhakikisha kwamba tunapata maji. Lakini mwisho ni kushukuru sana Mheshimiwa DC, heshima ulionipa ni kubwa na nitaitumikia heshima hii kwa kuielezea vizuri wilaya yako ya Njombe unaoiongoza.
Sunday Manara ni mtu mashuhuri katika nchi hii. Uwepo wake katika ziara yetu hii itasaidia kuutangazia umma na nchi yote Tanzania ikajua ndani na nje ya Tanzania namna gani Mama Samia Suluhu Hassan anavyoendelea kuupiga mwingi katika nchi yetu. Samia oye! Unaweza kuona hapa tulipo, tumekuja leo na kaka yetu Sunday Haji Manara, lakini hapa tulipo ni kilomita 80 kutoka barabara kuu ya Njombe Songea. Kwa hiyo ni mbali, na yeye mwenyewe ameweza kuona namna gani ambavyo mama ameweza kufika mpaka ndani ndani kabisa. Watu wanapokaa Dar es Salaam, wanapokaa miji mikubwa wanaweza wasijue kinachoendelea huku. Kwa hiyo tunaposema Mheshimiwa Rais anapiga kazi, anaupiga mwingi, ni kweli anapiga kazi. Sio kwamba tu tumepokea pesa. Kama tunavyoona kazi inaendelea kwa kasi. Nawapongeza pia RUWASA kwa kazi kubwa wanaofanya. Injinia Malisa, mko vizuri. Lakini mkurugenzi wetu hapa tunaye, iko miradi kede kede inaendelea chini ya usimamizi wa halmashauri. Kuna kituo cha afya kinajengwa 100% kwa fedha za halmashauri. Mkurugenzi yuko hapa, mwenyekiti yuko hapa. Kwa hiyo hayo mambo ndio tunataka.
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.